Jina la Bwana litukuzwe. Nataka kuwakaribisha katika neno la Bwana. Natumaini ya kwamba mko wazima. Nataka kusoma neno kwa kifupi katika kitabu cha Isaya 55 mstari wake wa kwanza, na natumaini ya kwamba litaweza kutubariki. Hebu kabla tulisome, tafakari ya kwamba wakati una kiu, wakati umepigwa na jua, uko katika jua kali, limekuchomwa na jua, alafu mtu aje akupe maji tu vile tu bure, akupe maji, unasikia kwamba umeridhishwa ile kiu yako, umeridhishwa ule uchovu wako. Na hivyo hivyo ndivyo Bwana anatuzungumzia katika neno hili, anasema, na nitasoma kwa Kiingereza: "Everyone who thirsts, come to the waters, and you who have no money, come buy grain and eat, come buy wine and milk without money and without cost, simply accept it as a gift from God." Ninapendezwa na haya maandiko, na katika kitabu cha when you read it from the King James Version inasema, "Ho everyone that thirsteth, come ye to the waters, and he that has no money, come ye buy and eat ye. Come buy wine and milk without money and without price." Praise the name of the Lord. Nataka usikie ya kwamba this is a gift. Hii ni zawadi kutoka kwa Bwana. Anatuita ya kwamba akatupatie wenye kiu sisi wenye ambao uko na kiu, sijui ni kiu gani uko nayo, lakini Yesu anasema ya kwamba njoo wewe ambao una kiu, njoo kwa maji haya. Anasema yeye ndiyo maji ya uzima. Na ukisoma katika Ufunuo 21 mstari wake wa 6, anasema kwamba yeye ni Alfa na Omega, na anasema kwamba wenye kiu atawapatia maji ya uzima kutoka chemichemi ambacho ni yeye, ambayo ni yeye na ni chemichemi ya uzima. Kwa hivyo siku ya leo katika jina Yesu Kristo nataka kukufariji, nikwambia kwamba kunaye mmoja ambaye anaweza kukuridhisha na kukumalizia kiu yote ambayo uko nayo katika maisha yako. Sijui ni kiu gani uko nayo, anasema njoo, njoo, njoo bila kugharamika. Hakuna gharama utakayo tumia hapa. Anatuita mwito wa kuja kwake ili akatunyweshe, ili akatulishe, ili akaweze kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo chukua kama mwito wake Bwana kwetu sisi zote kuja kwake ili akatunyweshe, kwa maana hiyo ndio tamanio lake, ya kwamba we come to him, those that are thirsty, come to him, buy without money. Hallelujah. Wacha nikwambia kwamba hapo katika ulimwengu huu tunajua kwamba bila fedha huwezi nunua, huwezi fanya biashara zako. Lakini nataka kukutambulisha Yesu Kristo katika imani. Anasema the currency of our kingdom, the currency of God's kingdom is faith. Hallelujah. Kwa hivyo anasema kwa imani tumkujie ambao tuna kiu. Najua una kiu, najua nina kiu, na anatuambia tuje kwake yeye ambaye ni maji ya uzima, na ataweza kutunywesha na ataweza kutufariji katika jina kuu la Kristo Yesu. Usikose kusikia na kuitika mwito huu wa kuja kwake Yesu atunyweshe, kwa maana ana uwezo katika jina kuu la Kristo Yesu. Baba wa mbinguni, nakushukuru, nasema ni asante Mfalme kwa neno lako. Unasema wewe ndiye mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega, na ya kwamba wewe ndiye unaye maji ya uzima. Naomba katika jina la Yesu Kristo ukatufariji Baba, tunyweshe maji haya. Tunakuja kwako, tuna kiu Mfalme wa mbinguni, tumesongwa na mambo Mfalme, tunakuja kwako ukatunyweshe, ukatufariji katika jina kuu la Kristo Yesu, ili tukapate nguvu za kuendelea katika imani, katika jina la Yesu Kristo. Namwombea Baba mtazamaji wangu siku ya leo, ambaye Baba amesongwa na mambo ambayo Baba yamekuwa ina kwamba ni kiu ndani ya moyo wake, ukaweze kufariji hiyo kiu, ukaweze kumnywesha maji ya uzima, kwa maana ni mwito wako, unatuita kwako ukatunyweshe, ukatuwezeshe, ukatuneemishe, kwa maana una nguvu na uweza, katika jina kuu la Kristo Yesu. Bariki watu wako wanapoitikia mwito huu wa kuja kwako na kunyweshwa nawe, katika jina kuu la Kristo Yesu tunaomba tukikushukuru. Amen, amen. Bwana uzima wabariki na watende mema mnapokuja kwake kunyweshwa naye, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ninaimba. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka naokoa. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka nainua. Wa